Yes bwana, tumeweza kufika kwa Mr. Pimbi, ametupatia mwaliko na sisi tukasema pasi na iana, basi ngoja tuweze kuitikia mwaliko. Unakwambia kubali wito, kataa maneno. Mr. Pimbi, habari yako?
Ah, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mara nyingine tena.
Mambo ni bulbul.
Kabisa.
Yes, mambo ni bulbul.
Wanasema kwamba hii hapa ni Home of the Fact, niko kwa Mr. Pimbi. Moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinazungumzwa sana ni masuala ya mahusiano ya Harmonize. Tumeona kwamba Harmonize akihusishwa na watu tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ni Malaika. Malaika wa Ricardo Momo, Malaika Cutie kuonekana kama anania kweli ya kuweza kuwa na mahusiano na Harmonize, na tumeona hata Mwijaku akisema kwamba Malaika anampenda Harmonize, lakini kidogo kwa Harmonize imekuwa ngumu sana. Kwa jinsi ambavyo unamfahamu Malaika na story ambayo sasa hivi ilivyo, ukweli uko wapi? Ni kweli Malaika anampenda Harmonize ama ni mitandao?
Ah, Malaika watu watasema sijui mimi, lakini Malaika ni low standard, yaani standard yake ni ya chini sana. Kwa hiyo kwa Harmonize kutoka na mtu kama Malaika sio kitu chepesi, bado hajaseti standard yake. Harmonize ana standard. Mi I can say pia hata kwa Posh Harmonize aliteleza tu. Mimi ukinihoji vizuri, aliteleza, haikuwa standard yake, lakini at least kwa Posh ulikuwa unaona kuna walau wafadhali, lakini Malaika hana standard ya kudate na Harmonize, hana hiyo level ya kudate na Harmonize. Kwangu mimi sasa, level ya Malaika kudate na Harmonize, kuwa katika ile standard ya kwamba huyu ni mwanamke anaye date na Harmonize, no. Wanawake ambao wali date na Harmonize ambao wako katika level ama standard ya kudate na Harmonize, kuna Wolper. Sara wakati ana date na Harmonize hakuwa na standard au level, lakini ule uzungu ulimsaidia, na ndio maana uliona Pesa pia ilimsaidia, na ndio maana uliona Sara hakuwa maarufu, lakini mahusiano yake yalitrend sana pamoja na Harmonize.
Pesa.
Lakini ukiacha hapo, Brianna hakuwa katika level ya kusema kwamba hii ni level ya mwanamke ambaye anaweza akadate na Harmonize, na ndio maana umeona faster tu mapenzi yameyayuka, kama ambavyo unaona kwa Posh Queen, faster tu, hakuna mambo mengi. Kwangu mimi mwanamke ambaye pekee namuona namweka kwenye level ambayo ingawa watu wanamsema sana Kajala sijui nini, lakini Kajala was the best kwa Harmonize. Sisemi the best kwamba alikuwa ni mwanamke sahihi, lakini alikuwa ni mwanamke ambaye alikwenda kumchangamsha Harmonize, alikwenda kuchangamsha stories za Harmonize Instagram, TikTok, Facebook, sijui YouTube, alikwenda kuchangamsha stories za Harmonize. Lakini pia Kajala alikwenda kuchangamsha kazi za Harmonize. Si unanielewa? Namaanisha nyimbo za Harmonize. Kajala alikwenda kuzichangamsha. Kwa hiyo kisoko, au tukisema kwa lugha nyepesi, tukitafuta ile level, ni Kajala peke yake. Kwangu mimi ni Kajala, Wolper, Sara. Hawa wengine kama huyo Malaika ndo kabisa hana level kabisa ya kudate na Harmonize. Mimi naweza nikakwambia Malaika hata level ya kudate na Mr Pimbi bado hajafikia. Ah, nakwambia utacheka.
Kabisa Mr. Pimbi, kwa kuweza kuwapa tu faida, kwa sababu ni mzee wa fact. Pengine watu walitamani kujua kwamba level gani ambayo wanazungumzia ambayo Malaika hana kwa Harmonize, au vigezo gani ambavyo wanaona kabisa havijatimia kwa Malaika kuwa na Harmonize.
Kuna kitu kinaitwa class. Sawa? Ushawahi kumfukuzia demo alafu watu wakakwambia hiyo sio class yako, sio level yako, sio type yako.
Sio size yako, type yako.
You understand? Sasa Malaika sio type ya Harmonize. Malaika ni low. Yaani ni mwanamke wa kawaida. Si umeelewa? Watu wametetemeka tu na hayo makalio ambayo yamepigwa sindano wakababaika babaika, lakini hakuna kitu kwa Malaika. Kwangu mimi kwa Malaika hakuna kitu zaidi ya hayo makalio aliyopigwa sindano. Ana kitu gani Malaika ambayo unaweza ukasema sasa okay, sasa Malaika ana kitu special hiki hapa? Hamna kitu special kwa Malaika. Sawa? Kitu special yuko nacho kama vile Kajala, cheki mwanamke wa mazoezi yule, mguu mguu, shingo shingo, Jicho jicho, ngozi laini, yaani mtoto yuko vizuri, si unaelewa? Lakini Malaika kwangu mimi anaweza akapita hapo Malaika na sijakutana na mwanamke hata mwaka na nisishtuke.
Acha
Sasa wewe unashtuka na nini?
Container ile.
Container. Container ya nani ya Malaika haijakaa vizuri.
Yeye anakuambia kwamba anachoangalia ni kwamba Harmonize mwenyewe anakuambia anachoangalia kwamba ni God made.
Ni kweli Harmonize anaangalia hicho kitu. Anaangalia container, furushi. Lakini furushi iliyo na mpangilio mzuri.
Kwani mpangilio wa Malaika upoje?
Wewe uone furushi la Malaika halina, yani halina mwelekeo, limekaaje? Uelewi, yani halieleweki limekaaje furushi li.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kusema kwamba Malaika hana nafasi kwa Harmonize.
Hana. Ndio maana nimesema sio level ya Harmonize. Hayupo katika standard ya Harmonize. Mimi hili nitapinga mpaka miaka 50. Malaika hayupo katika level ya Harmonize. Harmonize ana level zake. Alichokinacho Malaika ni hilo furushi. Na furushi la Malaika tunajua. Wote tunalijua ni furushi ambalo limetokana na nini. Wote sisi tunamjua Malaika, hakuna asiyemjua Malaika. Alikuwa vile
wakati yupo kwa Ricardo Momo.
Alikuwa vile Malaika? Jibu ni hapana. Kama hakuwa vile ni nini? Sindano, poda, nini?
Jibu ni nini?
Au spray? Jibu baki nalo mwenyewe.
Lakini meneja, pengine kwamba hii ndio sababu iliyopelekea, I mean, sorry kwa kuita meneja Pimbi, I mean kwamba hii ndio sababu ambayo imepelekea Harmonize kuogopa kutoka na kimapenzi na Ricardo, na naamini kwamba Malaika kwa sababu ya Ricardo Momo.
Harmonize hawezi kuogopa eti kwa sababu Ricardo Momo ameshawahi kuwa na mahusiano na Malaika. Basi mimi sipasi kuwa na mahusiano naye kwa sababu Harmonize na Ricardo Momo hawana undugu. Sawa? Kulikuwepo kuna uhusiano wa kufahamiana kwa sababu bosi wa Harmonize alikuwa na udugu na Ricardo Momo, lakini haizuii Harmonize kuwa na Malaika, haizuii hata kidogo. Kwa sababu Malaika tena sio mtu ambaye yupo na Ricardo Momo this time. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo kwangu mimi haizuii. Inasui kabisa. Shida ni standard level type. Yaani changamoto wewe utacheka, lakini mimi nitakwambia changamoto iko hapo tu.
Kwamba hichi sio kitu ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Licha hata furushi lake halijakaa vizuri. Ana furushi ndio. Na Konde anapenda mafurushi, lakini mafurushi yake, furushi lake halijakaa vizuri, halina, yani halina mpangilio mzuri. Umeelewa? Furushi halina mpangilio vizuri.
Kwa hiyo inabidi apangilie pangilie.
Arudi wakafanye nani repairing kidogo. Si unajua kulipea? Kwa hiyo Malaika furushi alijakaa vizuri hilo. Sio vibaya ukaenda kwa wataalamu wakafanya repair kidogo. Siku hizi kidogo kuliko zidi kupungue, kuliko pungua kuzidi kidogo kuleta shape yenyewe sasa. Yes. Lakini ukiliangalia limekaa kama halina mwelekeo, ulijui.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba Malaika ana nafasi tena kwa Harmonize, ijapokuwa inaonyesha kama hapo katikati kule wa maneno kwamba wapo na Harmonize ama ndo ile kushoto kulia.
Harmonize hata kukutana na Malaika hajawahi kukutana naye. Hajawahi.
Mbona nasikia wana chat kabisa.
Harmonize hajawahi kukutana na Malaika.
Lakini kuchat na chat.
Wala anachati vipi na Malaika? Kwa lipi sasa? Yaani Konde anachati na Malaika kwa lipi?
Mbona Mwijaku anasema kwamba Malaika analalamika kwamba ana namba, Harmonize ana namba yake, hata kutuma salamu hai hakuna.
Wewe unamsikiza Mwijaku? Mwijaku pale kashapewa hela kidogo ya promo na Malaika. Sasa Mwijaku pale unamlaumu nini? Hata ungekuwa wewe kwenye nafasi ya Mwijaku utafanyaje? Malaika anakupa sent kidogo hapa bana, nafanya fujo twende mjini. Utafanyaje? Hata akija kwangu akinipa hela nafanya fujo aende mjini. Kwa hiyo Mwijaku kila anachokifanya yuko kazini. Hafanyi katika uhalisia, yupo katika kazi yake. Kwa hicho ndio mimi nachoweza kukisema.